Mkanda mtoto mkubwa ni huyu.
Amen. So she feels to give God all honor and glory. She has come to give us a testimony. When she came to the house of God and she met the servant of God, Prophet S.M. Dennis, she was given anointing water that she can be able to use in her house. And now she has given us a testimony. She has been using it faithfully every day. She puts it in the drink that her husband takes. She puts it in the food. Even when she's praying, she also prays with the water. And she has seen a miracle happening in her house because now the spirit that was in her husband is no longer troubling her. Before, the husband was not able to give money in the house, but now he gives money. She's even giving us a testimony that yesterday there was an amount of money that he gave, and he removes it without even looking at how much he's giving. And he was able to pay school fees for her 3 kids who are at home. But now she feels to give God all the honor and glory because they are in school. So God bless you, Mama, and continue to use that water. And she has told the church that anybody who has taken the water and you are just keeping it at home, you are losing out. Start using that water so that you can also come with that testimony.
Kula. Hata angalie mfuko yake, angalia karibu tena yuko pesa ngapi. Kile ambaye anaona watoto anakula, ye mwenyewe yuko ndani ya nyumba. Hata sasa nimemwacha nyumbani analala.
Amen.
Kwa hivyo ni maimani mimi nilifika jana, sasa nilisema nabeba mzigo. Lakini yule dada aliniambia usibebe mzigo. Hii mzigo tunampelekea Bwana, anaweza kutubebea. Mimi nimeokoka, nimependa Bwana Yesu kama maisha ya maisha yangu. Nimekuja kwa hii kanisa sasa, nafikiria kama ni kama mwezi mzima. Lakini nilikuja hapa kama nina mzigo fulani. Kwa sababu nilikuwa na mzigo kuhusu maisha ya nyumba yangu. Nilihangaika muda mrefu sana. Miaka 20 sasa kama sina mtoto. Lakini nilikuwa na imani kwa Bwana. Sijawahi kubeba mzigo kuwa nafikiria ati sasa nibebe mzigo nilele, kwa sababu sasa hii mzigo amenishinda. Kila wakati nilikuwa nikifikiria nibebe mzigo kwa Bwana. Nafikiria sasa baada ya kubeba mzigo na familia yangu itakuwaje baadaye. Manake nilihangaika sana. Mimi nimepata pigo kubwa sana kwa maisha yangu. Hata kama ni vita nilipiga, lakini hakuna siku ambayo nilitoka hata nikienda kwetu nilisema naenda kukuwa na wazazi. Anytime nikifikiria nivuke mlango nasema nyuma yangu hawa watoto nitakuwaje? Manake sasa mimi ndio nilikuwa pale napigania. Ikishindikana Mungu ananifungulia njia ambayo naweza kufanya. Lakini yote nashukuru Mungu kwa dakika hii. Mungu amenitendea.
Ulipokuja hapa mami, ulipokuja ni kitu gani ulipatiwa? Maybe baada ya maombi kuna kitu ulipatiwa ambacho uliweza kutumia ikaweza kukufungua?
Baada ya kuja hapa niliombewa tu. Baadaye mtumishi akaniambia niende nishughulikie maisha yangu kwanza kwa upande wa ugonjwa. Yeye atashughulikia maisha yangu upande wa nyumba. Atanifungulia baada ya siku 3 na nikaona kila ambao Mungu atanitendea.
Na kuna maji anointing water ambayo ulipatiwa ukaweza kutumia,
Kuna maji nilipewa. Baada ya hiyo maji aliniambia
Inue chupa.
vile naweza kutumia hii maji.
Na ulienda ukatumia,
Hiyo maji natumia nayo mpaka sasa hivi.
na wakati ulipotumia ni kitu gani kilitendeka?
Hii maji nilitumia, mtumishi aliniambia nikatumia hii maji. Hii maji nilikuwa namwekea kwa maji ya kunywa
Unamwekea nani?
mzee wangu.
Amen.
Maanake sasa yeye aliniambia kile ambaye yeye pia anaona mbele yake nisitumie mimi. Hii maji ndio itatoa mambo yote. Naitoa, nafungua, naweka msalaba kichwani, naweka kidogo kwa maji ya kunywa. Kabla sijaweka naomba kila Mungu, naomba kila Mungu nataka anifanyie.
Thine
Na tangu uanze kutumia hayo maji ni jambo gani umeona Mungu
anointing
akikutendea?
Alinitendea makubwa sana.
when life brings me
Unaweza kutupatia ushuhuda?
Nimeona mzee alikuja akanyenyekea, ile ukali alikuwa nayo ikaja kaisha.
down. Thine anointing revives me to rise
Ile alikuwa akitoka anaenda kula alikuwa anaenda ikaisha.
Amen.
with the
Ile pepo yote alikuwa ameandika ya school fees ikafanyika vile alikuwa amepanga.
that penetrating touch sent down from above.
Kama ingekuwa si watoto wangeweza kwa sababu nilikuwa na watoto wanne ambaye niko na secondary. Mwingine yuko form 2, Wasichana walikuwa wanacheza hapa.
Saturate my soul with your love.
Mmoja alikuwa msichana mwingine alikuwa anacheza hapa, mwingine yuko nyumbani, mwingine yuko bara, na mmoja yuko kazini.
Take not thine anointing from me.
Msichana ambaye yuko hapa yuko Baptist, ambao sikutarajia kama hiyo pesa yote anaweza kutoa ile ambayo inatakikana Baptist. Na mtoto wa mmoja alienda skuli akatoa pesa ya chakula, na hata mtoto mwenyewe anashangaa, mbona siku hizi baba akiingia ndani ya nyumba anacheka?
'Tis thine anointing I need. Thine anointing my soul doth
Kwa hiyo Bwana amekutendea mambo makubwa kwa sababu wakati ulipoanza kutumia haya maji. Sasa unasikia kumwambia nini Mungu juu ya kile Bwana amekutendea?
So take not thine anointing from me.
Namwambia Mungu asante kwa sababu sasa mimi kama siwezi.
Na